Ametupa nafasi, ametupa uzima ili tuweze kushiriki sherehe hii ya mwisho ya kumwaga mama yetu. Lakini jambo la pili, niwashukuru sana wananchi wote wa Itunge na niwape pole wananchi wa Mundekese kwa kuondokewa na mama yetu kipenzi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Mundekese kwa kazi kubwa uliyoifanya tangu msiba huu umetokea. Nawashukuru sana ndugu zangu wananchi kwa michango yenu yote. Mungu awabariki sana. Jambo la tatu, nishukuru sana viongozi. Nimemwona Mheshimiwa Diwani viti maalum dadangu Anna Mwamakula yupo hapa. Mungu akubariki sana, natambua uwepo wako. Lakini pia nimemwona mzee wetu diwani mstaafu wa Kagenda. Tunakushukuru sana mzee kwa kutupa heshima kubwa kushiriki pamoja na sisi. Lakini nimemwona dadangu Viki, Mheshimiwa diwani mstaafu, naye yupo maeneo haya. Karibuni sana katika kata hii ya Itunge. Lakini pia niwashukuru sana wazee wetu, mzee wetu Koloso wako pale, wazee tunawategemeeni sana, na Mungu awabariki na Mungu awaongezee. Karibuni sana Itunge. Mimi naitwa Dickson Morkama, diwani wa kata hii ya Itunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunatambua uwepo wenu viongozi, siwezi kuwataja kwa nafasi zenu, lakini karibuni sana Itunge. Ndugu zangu wananchi wa Itunge, Baba Askofu, nina mwakilishi kutoka kwa mtoto wenu ambaye ni mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Kyela. Katuma salamu kupitia kwa mwakilishi wake, na mimi kama mwenye kata nichukue nafasi hii niweze kumkaribisha ili atoe nafasi, nimpe nafasi aweze kutoa salamu kwa wafiwa wote, kwa Baba Askofu Mwamakula pamoja na ukoo mzima wa Mwamakula, lakini pia kwa Wanaitunge. Huyu ni mtoto wenu ambaye si mwingine ni Ali Jumbe Kinanasi, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyela. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe mwakilishi, atajitambulisha jina lake na nafasi yake.
Mimi nimekuja hapa kumwakilisha mheshimiwa mbunge Ali Mlagila Jumbe kwa jina maarufu Kinanasi. Na sitakuwa na mengi ya kuweza kusema kwa sababu tuko msibani. Lakini mheshimiwa mbunge amesema umpe pole sana askofu. Lakini alijua kwamba yupo mwenyekiti wa Chadema wa mkoa China wa China, anamheshimu sana kama kaka yake. Na amesema mwambie kwamba amekuja leo hapa China wa China kwenye mji huu wa kwake. Akija mwishoni mwa mwezi ataikuta Kyela imebadilika. Lakini pia wanajitahidi sana kumshauri ili Kyela iweze kwenda vizuri. Na Mheshimiwa diwani kwa kata ya Itunge, leo Mheshimiwa mbunge yuko kwenye kikao na watu wa TARURA pamoja na TANROADS kwa ajili ya barabara kutoka Kyela Resort kwenda kama wanasema Limu kwenda Itunge, anafikiria kuitengeneza kwa lami. Jumbe kwa jina maarufu Kinanasi. Asanteni sana.
Najua na usalama wa taifa mpo, lakini tabia ya kutuwindawinda namna hii sio nzuri. Ameshindwa kumsindikiza mama mzazi, ameondoka hapa, ataondoka kama yupo. Naamini mimi nasema ili kama litatokea dunia ijue kwamba tunaishi kwenye nchi ya hatari. Baba Askofu, kipekee mimi nimekuja kutoa pole kwa niaba ya familia yangu. Nimekesha na wewe zaidi ya mwezi mzima, kijana wangu akiwa anaumwa, unamuombea usiku na mchana, hatimaye yuko hai. Na leo nimeaga jana ninavyoondoka, mtoto wangu amesema kampe pole baba yangu. Ndugu zangu, nimeamua kuzungumza haya ni kwa sababu Leo tumejumuika hapa ili tuende tumsindikize mama yetu kwenye nyumba yake ya milele. Lakini ni vizuri tukatumia fursa hii. Kwa wale ambao wanifahamu, mimi ndio mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya na makamu mwenyekiti wa kanda. Nashukuru sana kwa kunipatia ujumbe kwamba mheshimiwa mbunge akimaliza vikao, hajaniambia ni lini nitakuja, lakini najua kwamba napoingia pale barabarani nilitaka kuangusha gari yangu hapo, labda ndio maana amesema, wamemwambia kwamba likosokoso pale alipoweka matuta pale. Nitarudi ndani ya wiki moja, atakuwa amemaliza vikao. Lakini la mwisho niseme tu, na kiongozi wangu wa kitaifa, lakini ujue nilifanya mkutano tarehe 9 hapa kabla hawajapitisha swala la bandari tarehe 10. Niligawa namba ya simu ya mbunge Kinanasi nikimuomba kwamba Wanakyela wanakuomba Kinanasi, kabla hujaingia tarehe 10 kupitisha mkataba mbovu ambao kina leo anateseka mtoto wenu kwa sababu ya Kinanasi kwenda kupitisha mkataba mbovu. Alipigiwa simu akaahidi mbele ya mkutano kwamba atakuja kuelewesha vizuri mkataba ule, kwa nini amekubali kupitisha. Mheshimiwa Mwabukusi, Kinanasi alikubali kabisa kwamba yeye ndiye amepitisha sheria mbovu, na ndio maana hapa ameniona nipo leo, amenitumia salamu. Na mimi naendelea, nitarudi hapa kwenye mikutano ya hadhara, na kwa sababu tayari tuna operation inayohusiana na bandari na katiba mpya, tutarudi hapa na kiongozi wangu mwenyekiti taifa, tutakuja kuona hayo maendeleo. Kwa leo sitasema mengi, lakini mwisho niseme, babangu askofu, sisi tumekukimbilia na machifu wajue huyu baba sio Chadema, huyu baba ni wa wote. Huyu baba ametukimbilia kwenye matatizo yetu. Wakati wa Magufuli ni hatari sana. Tumemaliza kampeni na Tundu Lissu kwa mara ya kwanza, namfahamu mzee wangu.
Kwa sababu hata nyumbani kwako amekwambia kuna watu walikuja kukuulizia. Akasema ninaweza, nikasema hapana, sisi ni vijana, ni watoto wa chama, tutahakikisha uko salama, tutakuwa hapa mpaka kesho yake asubuhi. Tulifanya hivyo. Baada ya hapo, tukio la pili la Baba Askofu Emmaus Mwamakula, wakati baraza la vijana wa Chadema Taifa tunaendelea na operation katiba mpya nchi nzima. Tulitoka Dar es Salaam tukipanda gari moja na Baba Askofu pamoja na mzee wetu Azaveli Lwaitama mpaka Mwanza. Baada ya kufika Mwanza, siku ya tukio asubuhi, walianza kumkamata katibu wetu wa vijana taifa Mheshimiwa Kaunya. Muda mfupi baadaye wakanikamata mimi na Baba Askofu Emmaus Mwamakula kwa mara ya kwanza. Wakatupeleka mpaka kituo cha CCM Kirumba pale Mwanza. Nikamuuliza Baba Askofu, umeyazoea haya? Nikamuuliza polisi, wakamkamata polisi. Nikamuuliza Baba Askofu, umeyazoea haya? Akasema ndio maana ninaitwa mchunga kondoo. Tukapelekwa kituo cha CCM Kirumba ndani. Baba Askofu ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda kuingia na mzee wangu Azaveli Lwaitama. Mimi kijana kama mimi ninawekwa selo moja na Baba Askofu na mzee wetu Azaveli Lwaitama. Nilipoingia ndani ya selo kwa mara ya kwanza, mimi nikalala, mimi mjela jela, nimekaa jela siku 133 gereza la Dodoma na pale Isanga. Mimi nilipofika nikasema hii ni sehemu yangu ya kupumzika, nikapumzika kwenye sakafu nikalala. Niliposhtuka mzee wangu Azaveli Lwaitama akasema, Mwaipaya, mbona unalala sana huku umekuzoea? Nikasema akiwa mpambania haki huku ni sehemu zetu za kupumzika. Kitu cha kunishangaza sana ambacho sikutegemea kuona kama watawala wanaweza kufanya mbele ya uso wa Mungu ni kumvua Baba Askofu Emmaus Mwamakula joho lake la uaskofu. Mimi naheshimu sana mtu akivaa joho, Mwenyezi Mungu akiweka mafuta juu yake, najua ni vazi la heshima la busara.
Lakini watawala hawathamini. Wakamvua joo la uaskofu. Hawakuishia hapa, wakasema na pete yake ya uaskofu pia haivue. Baba Askofu alitoa maelezo, akasema mimi ninawezaje kufanya mambo haya? Na baada ya kutoka alizungumza na vyombo vya habari. Ni vitu vya kushangaza. Ndiyo sababu leo tumekuja Baba Askofu kuja kukupa pole. Wewe sio mwanachama wa Chadema, lakini wewe umeteseka pamoja nasi tunaopigania haki. Una kila sababu ya kuungwa mkono. Na tutafanya kwa mtu yeyote awe mwanachama wa Chama Mapinduzi, mwenye mapenzi mema na nchi yake ya Tanzania, tutampa heshima hiyo, kwa sababu taifa hili ni la kwetu sote, Mungu tunamtegemea. Leo nitazungumza kitu kimoja ambacho kinashangaza dunia. Huenda mtu yeyote mwingine akisikia kinaweza kikamshangaza sana. Wakati tarehe 12 mwezi wa 8 Baraza la Vijana wa Chadema tuliazimisha maadhimisho ya siku ya vijana duniani pale Mwanza. Tukaazimisha uwanjani pale Furahisha. Baada ya kumaliza tulikwenda sehemu moja inaitwa Zekasi. Watu walienda kunywa maji kwa sababu ni baada ya shughuli. Watu walipofika pale baa Zekaski wakanyanyua bango limeandikwa okoa bandari zetu. Baada ya hapo baa ya Zekaski Mwanza ikafungiwa kwa kipindi cha mwaka mmoja, wakidai inaendesha biashara yake bila leseni ya serikali. Hiyo ni baa. Hii ni baa imeendesha shughuli zake kwa kipindi cha mwezi mmoja, mwaka mmoja bila kibali cha serikali. Tukasema serikali imeifungia ile baa. Watu wakazungumza, ni kwa nini msizungumze nao kwa kuwa ni baa na kodi na serikali inaingiza kodi? Wakaendelea na biashara. Kweli serikali haikufunga mtu, wakakaa mezani wakazungumza na Zekaski. Mpaka leo baa ya Zekaski Mwanza inafanya biashara. Sijui mmenielewa vizuri. Tumekuja Mbeya kwa mbarikiwa wetu Mwakipesile. Mwakipesile amezungumza habari za bandari, mkataba wa milele ambao wanasheria wamesema, na ndugu zenu hawa kina Mwabukusi wanasema wana wadanganya ndugu zao. Amesema Mwakipesile mwanae aliimba nyimbo kwamba wanatuona nyani tu, wanakata umeme kila siku, wanatuona nyani tu. Kwani umeme wakati una umeme sasa hivi hapa? Yule mtoto aliimba uongo yule. Sasa kwa nini walimkamata? Baba yake akajitokeza akasema, mimi Mbarikiwa Mwamakula, mimi Mbarikiwa Mwakipesile, mmeniulia mtoto wangu wa ubatizo, anasema yeye. Leo hii mnanikamatia mwanangu. Baadaye wakamkamata, wakampeleka mahakamani, wamemfunga miaka 3. Yaani serikali ya Chama cha Mapinduzi, nashukuru na bwana diwani yuko hapa, serikali ya Chama cha Mapinduzi na mahakama zenu imeweza kukaa chini na meneja wa baa wakamfutia adhabu ya kuuza bia mwaka mzima bila kibali, lakini mtumishi wa Mungu anaokemea mapepo na kuhubiri amani ya nchi wamemfunga miaka 3 kwa sababu ya kanisa la Bwana. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukikutana mnataka tuzungumze nini mama zangu? Tukikutana mnataka tuzungumze nini baba zangu? Mbarikiwa Mwakipesile na watoto na familia kuendesha kanisa miaka 3, na mkeo nimemsikiliza siku zote akisema ya kwamba tuliwafata sana watupe kibali wakatukatalia. Baa wanaweza wakakaa nao chini wakafanya mazungumzo na bia zikaendelea kuuzwa, shetani akaendelea kushangilia. Kanisa la Mungu wanaweza wakamfunga mchunga kondoo ili kondoo watawanyike ndani ya kanisa. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baba Askofu Emmaus Mwamakula, tumekuja kwako, hatuwezi tukasema haya baada ya kifo chako. Hatutasubiri kusanyiko kama hili. Ndio maana kuna msanii Roma alisema, nipeni maua yangu kabla sijaondoka.
Baba Askofu, kwenye kutetea haki za Watanzania umesimama mstari wa mbele. Na hakika nikupe neno la kufariji, ukisoma katika Ufunuo wa Yohana alisema usiogope kwa yote atakayokupata. Tazama huyo ibilisi shetani ata